Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu katika imani, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kunipa neema ya Uislamu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kunipa neema ya uhai. Hakuna jambo zuri na bora kwa mwanadamu kama kuwa hai na afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya mimi kuwa Mtanzania. Ni neema kubwa sana. Sikuandika barua kwa Mungu ili mimi nizaliwe Tanzania. Sikumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mimi niwe Mtanzania. Lakini kwa mapenzi yake yeye na kwa utukufu wake akanichagua kuniweka katika nchi inayoitwa Tanzania katika bara la Afrika. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Wapendwa wa ndugu Waislamu katika imani, leo nataka nizungumze hiki kitu. Nimeona watu wengi sana wanakiuliza. Na lakini kabla sijakizungumza hicho, nizungumzie mada yangu iliyobaki jana. Watu wengi wamenipigia simu, wengine kulani, wengine kunibomoa, mradi kila mmoja anasema lake. Lakini leo nataka niwaambie ukweli wa kufika wazi kabisa. Watanzania wengi tuliokuwa wengi, sio wote, wengi wetu uwezo wetu wa kufikiri hatutaki kuongeza uwezo wa kufikiri. Si watukani na kusema hivyo sio tusi kabisa, kwa sababu kila mmoja na uwezo wake wa kufikiri. Na kusema hivyo sio kwamba mimi najifanya msomi au kusema hivyo mimi najifanya mjuaji. Hapana, huwezi kuambia watu wote wajinga, hapana, la. Lakini ujinga sio tusi, upumbavu ndio tusi. Ujinga ni kutokujua. Hata mimi ukinipeleka baharini ukiniambia ogelea, mimi siwezi, kwa ni mjinga katika kuogelea. Ukiniambia rusha ndege hii, mimi siwezi, kwa ni mjinga katika kurusha ndege. Kwa kila mmoja ni mjinga kwa kila asichokijua. Kwa tunapofika sehemu tukubali kwamba hiki kitu ni wajinga. Nitatoa mfano kidogo sana kuonesha Watanzania wengi tunakwenda kwa mkumbo, si kwa utafiti. Na hii ni hatari sana. Na ndio maana utaona nchi nyingi za Kiafrika zinaingia kwenye matatizo. Ukichunguza matatizo ya bure kabisa. Yaani unaona kabisa kwamba kuna sababu gani ya watu kuuana kwa jambo hili. Mfano kama Sudan iko Afrika, imeingia katika mauaji ya kijinga kabisa, inasababisha watu wanakufa bure kwa ajili ya ujinga tu. Eti majenerali wawili kila mmoja anataka awe jenerali. Kweli jambo hili ndio likasababisha watu wavuruge nchi? Jambo hili tu uone kwamba Afrika si uelewa wetu ni mdogo. Hao wazungu tunaowasema wabaya, wazungu hawafanyi mikakati ya kuharibu nchi yao. Wanafanya mikakati ya kutoka pale kwenda kuharibu nje, kuchukua rasilimali za nje, kuleta Ulaya. Hayo ni maarifa na ni akili na ni uzalendo wa hali ya juu. Sasa sisi wa Tanzania wa Afrika, anaweza mtu akaambiwa rais wako mbaya, basi na yeye anachukua hivyo hivyo. Umelala njaa kwa ajili ya rais wako, na yeye anachukua hivyo hivyo, kitu ambacho ni uongo. Sasa leo nitakuelezeni kwamba Watanzania wengi tunaendeshwa kwa kusikia, sio kwa kusoma, na hii ni hatari. Na nafikiri hata viongozi wetu wa serikali wameshagundua hilo, ndio maana unaona wanatuvumilia sana kwamba tunaongoza watu wa namna gani. Ndugu zangu, ukitaka kujua kwamba Tanzania tuna shida, kipindi cha nyuma wakati amekufa Rais John Magufuli, Rais Samia na vyombo vyake vya ulinzi walisema hivi, Watanzania korona ipo, na ni kweli ilikuwepo korona, na wala korona haikuwa Tanzania tu, karibuni nusu ya dunia imehangaishwa na korona. Rais akasema ili tuweze kudefense matatizo haya tuchanje. Pakaibuka kundi la wajuaji likasema haiwezekani kuchanja. Rais akasema mimi simlazimishi mtu, ni hiari, kwa sababu hili jambo sio katiba, lakini ni hiari. Na kama ukuchanja huwezi kutoka nje ya Tanzania kama unafanya biashara. Ikabidi watu waanze kuchanja kwa hofu hiyo. Lakini hapo hapo itakuwa Tanzania wengi uelewa wetu ni mdogo, watu wakaanza kudanganyana. Yaani nataka nikurudisheni nyuma muone kwamba Watanzania wengi tunakwenda kwa jaziba na chuki. Na wallahi na kuapieni kwa dini ya Mungu, chuki yetu haitotuvusha kwenye matatizo. Chuki yetu haitotuvusha kwenye matatizo. Wengine wakatengeneza slogan wakasema hivi, hizo dawa za chanjo ya corona zinaenda kuua nguvu za kiume. Ukimuuliza umejuaje wewe ni daktari? Wakati wa huo Rais Samia ni rais wa nchi, makamu wa rais, waziri mkuu, Mkuu wa majeshi ya ulinzi wa usalama, IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa, viongozi wote wa ulinzi, vyombo vyote vya ulinzi wa usalama vimechanja, kutuonesha mfano kwamba hakuna tatizo. Serikali ina wataalamu wako makini, kila idara, kila wizara. Wizara imeshamhakikishia rais hii dawa haina madhara, lakini wakatokea madaktari feki wakaenda wanapiga propaganda, yani mradi tu hakikisha kwamba Tanzania wamempinga rais au wamepinga serikali yao. Yani ndio akili hiyo nilivyoiona. Yani Tanzania ili usifike uonekane una akili nyingi, wewe una maneno ya kifedhuli ya kubomoa tukana serikali, tukana serikali, basi tuonekane wewe mwanaume sana, una maarifa sana, kumbe ni ujinga. Sasa wengine wakasema dawa hizi ukinywa zinaua nguvu za kiume. Ukimuuliza zinaua nguvu za kiume, ulizijaribu nguvu zako za kiume zikafa? Hakuna. Wengine wakasema ukichanja, ukichukua globe ukiweka hapa, globe ile inawaka. Subhanallah, angalieni sayansi ya darasa la pili. Hivi kweli ni maarifa kwa mtu mwenye akili? Watu waling'ang'ana kufumbisha maneno haya. Yaani hapo ndio unaona kwamba Watanzania wengi akili yao ni ndogo sana. Wanakwenda wanachukua maneno ya kuokota barabarani, tena jalalani, sio barabarani, jalalani. Mtu mwenye akili hawezi kuzungumza maneno. Tena jitu zima walikuta limevaa vizuri, ukiliona lina familia, limeng'ania, haisezi ukichacha, ukiwa kama globe inawaka. Mradi tu kuwadhoofisha watu wasiende kuchacha. Hawa ndio Watanzania. Imekwenda watu wamechanja, wote waliochanja nguvu zao za kiume ziko vizuri, wanashiriki tendo la ndoa, wamezaa na wanaendelea kuzaa. Nataka nikucheni nyuma, tujitafakari sana maneno tunayotengeneza kuhusu chuki tu ya kuwatengeneza watu wachukie serikali. Sasa jana au leo nieleze kidogo, nimefurahi sana Baba Askofu kutoka Jimbo Kuu la Mwanza kwenye misa takatifu iliyokuwa ikiongozwa leo na mapadri na askofu kwa ajili ya kuliombea taifa, na misa iliyokuwa ikilenga kumwombea Mwalimu Nyerere kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu yake ya kifo chake. Askofu kanifurahisha sana, amesema ukweli. Huyu ni askofu wa Katoliki na ni msomi. Sasa angekuwa ni mwenzangu na mimi Mwaipopo, ungeona matusi yanamiminika hapo chini na kumlani. Una akili, lakini huyu ni baba askofu. Kasoma Ukristo na anaujua Ukristo. Ningelikuwa ni mimi Mwaipopo ningeambiwa unajipendekeza kutengeneza udini. Sasa ndio maneno ambayo nimeambiwa sasa juzi. Wewe mdini, ni chuki ya udini, wewe mdini, unachukia. Shekhe, wewe kama unampenda Rais Samia kwa sababu ya Uislamu wake na wewe ni Muislamu, wallahi ufai kwa kiongozi ndani ya nchi. Na wala ufai kusikilizwa na mtu yeyote. Kama unamchukia Rais Samia kwa sababu yeye Muislamu, wewe Mkristo, ufai kuwa kiongozi wala kuchagua wala kuchaguliwa. Ni mtu mjinga tena wa mwisho. Mimi Mwaipopo nampenda Rais Samia kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kwanza. La pili, rais ni taasisi, sio mali ya mtu. La tatu, Rais Samia sijaona uovu au ubaya aliofanyiwa Tanzania mpaka mimi nione kwamba la, kuna sababu ya kumchukia kiongozi huyu. Sioni. Sioni. Ila yapo makosa ya kibinadamu ambayo hata mimi ningekuwa rais ningekosea. Hata viongozi wa dini wanayakosea. Hata viongozi wa taasisi zingine wanakosea. Sasa kama itakuwa kazi yangu ni kukosoa makosa ya binadamu, itakuwa hata mimi sifai kuwa binadamu. Tunachokosoa ni yale makosa ya kudhulumu ya wazi kabisa. Nataka leo niwaambieni ukweli. Watu tupunguze hoja za kijinga. Sasa hebu tuwekee huyu baba askofu. Msikilizeni baba askofu sasa. Tena askofu ameenda mbali, anasema anayesema tujaendelea akamuulize mama yake. Lakini sio tu siri, kwani kwenda kumuuliza mama yako ni tusi? Askofu anasema sasa ingelikuwa ni watu wengine ndio shehe kasimama kasema, ungesikia matusi yanavyoporomokea. Lakini Waislamu wala hawatukani. Kwa sababu Waislamu wana akili, wanajua askofu anachosema ni cha kweli. Na nchi si hatuna chuki na askofu wala na Ukristo wala na Uislamu. Tunachoangalia ni ukweli. Kasema askofu, kasema ukweli. Hebu tuweke.
Enda shule una kipande hiki, unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea, alafu nasema hatujaendelea. Kamuulize mama yako, atakuhadithia jinsi maisha yalivyokuwa. Hapa tulipofika ni juhudi za Watanzania na viongozi wetu waliotuongoza. Hivyo tunawapongeza sana. Ni zamu yako Mama Samia, utupeleke hatua nyingine. Tunakushukuru kwa yale unayoyafanya, endeleza mazuri.
Nafikiri mmemsikia askofu. Tena mpaka kanisa zima limecheka. Askofu anasema kweli. Wakati ule wa nyuma, labda mlikuwa watu hamjazaliwa wenye vijana wa miaka 80, 83, 84. Haya nazungumzia kwa wale waliozaliwa 70, 72, 73, 74, 70, 78, 79, mwaka 50, nafikiri mtayakumbuka haya. Ilikuwa mtu ukienda shule unapewa kipande cha sabuni. Utafulia kile kipande cha sabuni na ile sabuni utaitunza kama unatunza moyo wako. Kipindi kile ilikuwa mtu akifa hapa Dar es Salaam, si tuliokuja mji huu miaka, mtu akifa Dar es Salaam ndugu zake wako Bagamoyo hapa Bagamoyo, wallahi billahi, Bagamoyo hapa au Tanga, mpaka kuja kufika ujumbe ni siku 2 au siku 3, mpaka ule ndugu akaje msibani, watu wameshazika. Ilikuwa mtu akitaka kwenda Bagamoyo, Bagamoyo sasa hivi unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Ilikuwa ukitoka leo asubuhi unafika jioni, huwezi kwenda na kurudi. Hapa Bagamoyo unasema serikali haijafanya kazi, hakuna maendeleo. Nakukumbusheni, ilikuwa nyumbani kwenu wakinywa chai asubuhi, wanywe chai, mchana wale chakula, jioni wale chakula. We mwanaume kweli kweli, baba yenu mwanaume, na watu wanashangaa. Nataka nikuelezeni na mimi niongeze kidogo hapo. Haya maneno wana yasema kila siku, watu wanapinga. Askofu huyo ni mtu mzima kuliko mimi, anaweza kuwa baba yangu kiumri, kanizidi sana. Kakuelezeni yote ukweli kwamba jamani, watu wanaupinga wakaulize mama zao. Anamaanisha askofu wakaulize mama zao, kwa sababu mama zao wamezaliwa miaka mingi, wanaweza wakajua hali. Sorry. Kwa hiyo tupunguzeni sana chuki, tupunguzeni chuki. Wakati tunapata uhuru wa hii nchi hatukuwa na umeme. Wana Tanzania tuna treni ya umeme. Mtu anatoka Morogoro saa 12, saa 12 asubuhi anatoka Morogoro, Dodoma, saa 3 yuko Dar es Salaam. Anatoka saa 12 Dodoma, saa 3 yuko Dar es Salaam na anaingia ofisini anafanya kazi. Saa 12 anatoka Dar es Salaam anakwenda analala Dodoma, na maisha yanaendelea. Kuna watu hivi sasa ninavyokuambia wanaishi Dar es Salaam wanafanya kazi Dodoma. Kuna watu wanafanya kazi Dodoma wanaishi Dar es Salaam. Kuna watu wanaishi Dar es Salaam wanafanya kazi Dodoma. Hivi miaka ya nyuma kulikuwa kitu kama hicho? Usafiri huu kwa sisi tunaotembea kwa Afrika Mashariki na Kati, au tuseme kwa Afrika nzima, na hapa kwa dini ya Mungu, kwa reli kama hii ya umeme na stesheni nzuri kama hizi zipo Tanzania tu. Programu ya reli ya umeme ni Tanzania tu. Kenya, hata hiyo Ethiopia, Addis Ababa nimefika, ipo treni ya umeme, lakini ni town trip, iko pale pale mjini. Treni ya umeme ya long safari kama ya Tanzania, kwa Afrika nzima tunaweza kuwa watu wa kwanza, kama nikipunguza uongo sana, ni nchi ya pili au ya tatu Afrika nzima. Nchi ya kwanza, labda nikijitahidi sana kusema nchi ya pili au ya tatu. Tena hizo Afrika zilizoendelea, lakini tena sidhani hata kama tunaweza kuwa watu watatu. Inawezekana kuwa sisi ni watu wa kwanza kwa Afrika nzima kuwa na treni ya umeme. Mbona haya mema hamtaki kuyasema? Haya mema hamtaki kuyasema.
Hivi na watu wengine wakiwa wanachambua mabaya tu kwenye vyama vya watu au mabaya tu kwenye dini za watu, hivi kuna mtu atakayebaki salama katika nchi au katika dini hizi au katika jamii au katika vyama vya kisiasa? Ndio ninayosema mimi kila siku. Lakini Watanzania kwa sababu tumejazwa chuki na maskini wanasema huwa hana shukrani. Labda nikuelezeni lugha ndugu zangu, maskini hana shukrani. Wewe ukitaka kujua maskini hana shukrani, kila siku msaidie. Lakini siku ikimwambia leo na mimi siko vizuri, nongwa. Umeona nilisema najiona huyo. Ajisikia huyo. Leo hali yangu bado nimemwambia nisaidie, anasema leo sina. Lakini wallahi mimi najua anacho, anaenda kula na kushiba na wanaye na mkewe. Hana. Maskini hana fadhila, hana wema. Lakini sisi kama Watanzania sio wa kuipiga mawe serikali yetu wenyewe namna hiyo. Si watu wa kuisemea serikali kwa mabaya tu. Lazima tukubali. Ilikuwa wakati wa miaka ya nyuma kufua mashati. Kwanza ni mtu gani aliyekuwa anavaa kanzu kama hii? Tuseme ukweli. Hata mtoto wa rais wakati ule, Rais Nyerere, Rais Mwinyi alipoingia ndio tukaanza kuvaa kanzu. Na sio kanzu kama hizi. Kitambaa cha sande ndio kinashonwa kanzu. Kanzu ipate wapi bwana wewe? Kanzu yenye kitambaa maridadi kama utaipata wapi? Wakati ule ilikuwa kutoka hapa mpaka Mtwara, mtu akiambiwa unapelekwa Mtwara au unapelekwa Lindi, ana resign kazi, anasema mimi kazi basi. Mazingira, jiografia ilikuwa inakataa. Lakini leo hii nani ukimwambia tukupeleke mkoa gani anaweza akasema sitaki kazi. Mkoa gani Tanzania? Sasa hivi mikoa yote Tanzania iko safi kabisa. Huduma zote za msingi unapata. Huduma za usafiri wa anga, usafiri wa barabara, usafiri wa reli upo. Leo tunaambiwa kwamba wataalamu wenyewe hii reli ikiisha ya umeme mpaka Mwanza, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam masaa 7. Wakati Mwanza from Dar es Salaam ilikuwa ni masaa siku 3. Mimi nimeisafiri hiyo treni siku 3, lakini leo hii kisha treni yetu ya umeme, mtu anatoka Dar es Salaam anampigia mkewe simu, mke wangu nakuja Dar es Salaam, yuko Mwanza, nataka uandae chakula, nakuja kula Dar es Salaam. Anafika Dar es Salaam, azale lazimiwa na sale, anakwenda kula chakula. Leo unasema sio maendeleo hayo. Ulitaka tufanyeje? Ulitaka serikali ifanye maendeleo ifanyeje? Kuletee ndoo ya maziwa nyumbani kwako? Ikuletee mguu wa mbuzi nyumbani kwako ule? Serikali gani hiyo duniani? Ndugu zangu wa Tanzania, nakuelezeni maneno ya kweli. Huwa ni wepesi kusahau na ni wazito wa kuelewa, lakini naapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, mtakuja kuyakumbuka maneno yangu kama Mungu atatuweka hai, mtakuja kuyakumbuka. Sio leo, si kesho, mtakuja kuniambia Mwaipopo ulisema kweli. Na hii yote inatokana vijana wengi Tanzania hamtembei. Hamtembei. Hamtembei Afrika, hamtembei Ulaya, hamtembei Uarabuni. Mmekaa tu Tanzania. Ukitembea sana umeenda Mwanza, umerudi hapa. Lakini Tanzania ni nchi yenye maendeleo. Mtu mwingine akaniambia, wewe Mwaipopo, kusema sema kila siku hivyo kimekujaa udini tu. Basi chuki ya udini tu. Sasa yeye akili yake kwamba mimi namsemea Rais Samia kwa sababu yeye Muislamu, unaonekana ni mtu ambaye umepungukiwa maarifa kabisa. Una maarifa? Huna maarifa kabisa. Hata chembe ya maarifa huna. Serikali kwanza ya nchi sio ya Kiislamu. Serikali ya nchi inatawala kwa kupokezana mbio za kijiti. Miaka 10 atatoka Samia, atakuja mwingine. Kwa akili yako Muislamu tu ndio atakaa Ikulu. Sasa ukisema wewe umtetee Samia kwa kuwa ni Muislamu, Rais Samia dokta, kwa sababu yeye Muislamu, akija Mkristo ina maana hutoisemea serikali kwa mema yake, yale mema yatageuka kuwa mabaya. Haiwezekani. Haiwezekani. La kwanza. La pili, serikali haiongozwi na Waislamu wala na Wakristo. Serikali inaongozwa na Watanzania. Inaongozwa na Watanzania. Narudia tena, kama wewe unampenda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya Uislamu wake, unafanya dhambi kubwa sana na ni dhuluma kubwa. Tena ni dhambi mbaya sana, ni dhuluma. Ila kama unampenda kwa kutenda haki, uko sahihi. Na wala mimi sisemi hapa eti niwachukie Chadema kwa sababu Chadema eti sijui ni maongezi ya kijinga tu. Utasemaje Chadema eti ni Wakristo? Mbona ndani ya Chadema wamo Waislamu? Waislamu wamo na Wakristo wamo.
Ndani ya kafu Waislamu wamo na Wakristo wamo. Ndani ya ACT Waislamu wamo. Kwanza haya mambo ya ushamba tu, kuzungumzia mambo ya dini na kabila ni ushamba na ni ulimbukeni. Mtu mmoja kaniambia jana, Mwaipopo unasema kweli lakini una hasira. Hasira ndio sifa ya binadamu. Hasira ndio sifa ya binadamu. Ukimwona binadamu hana hasira, basi huyo sio binadamu, ni malaika. Ili mwanadamu akamilike hasa lazima awe na hasira. Na ukikosa hasira basi jihesabu ya Mungu amekufanya wewe ni malaika. Mwanadamu yeyote anachukia. Na mimi mpaka nikichukia ujue rafiki yangu sijani kama utakaa na mtu mwingine. Wallahi inakuwa pia. Labda nieleze mfumo wangu. Mimi hakuna kitu sikipendi kama kukataa ukweli. Yaani napenda sana kwa mkweli. Hakuna kitu sikipendi katika maisha yangu kama mtu kukataa ukweli. Huyo mtu huwa namchukia kuliko ukoma. Namchukia kuliko ukoma. Hata kama ukweli umefanywa na nani. Labda nikupeni mfano kidogo. Wakati Rais Magufuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni Mkristo Mkatoliki safi. Lakini mtu wa kwanza kumsemea na kusema huyu rais ana uwezo na hili ni jembe, nilikuwa ni mimi Mwaipopo. Ni mimi Mwaipopo. Kuna shehe mmoja aliwahi kusema oh, Magufuli, nikamwambia wacha uongo. Na mpaka leo naeleza. Rais Magufuli ni Mkristo, lakini aliwapenda Waislamu, aliwapa haki zao Waislamu, na ushahidi ule msikiti wa pale umejengwa kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ni Mkristo. Japo hakujenga yeye, lakini angetaka kutumia Ukristo wake, urais wake kuhujumu ule msikiti, angehujumu tu. Kwani tungemfanya nini Waislamu? Alipokuja ule mfalme, alikaa naye yeye, akazungumza naye yeye, angemwambia pale msikiti hapo usijenge, nitakuonesha kitu cha kufanya. Si ilikuwa basi. Lakini mfalme alimuuliza, unataka nianze kati ya uwanja wa mpira au msikiti? Akamwambia anza msikiti wa Waislamu. Hawana msikiti mkubwa makao makuu ya Waislamu BAKWATA. Mpaka rais alishtuka akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akamwambia hapana, mimi Mkristo. I'm a Christian. Wallahi alishangaa. Mkapa anakufa anatuachia chuo kikuu. Na haya yote mimi nilishayasema. Yote niliyasema kuonesha kwamba mimi sibebi udini wala simtetee mtu kwa ajili ya dini yake. Kampeni za mwisho za Mheshimiwa Magufuli, mimi ndo mtu wa mwisho kutoa tamko. Nilisemea pale hoteli ya Serena kama mnakumbuka. Nilimkataa Ponda. Ponda ni shekhe, Ponda ni Muislamu. Lakini kwa lile alilofanya mimi nilikataa, nilisema kwa hilo Ponda usidanganye Watanzania kwamba eti tumekutuma Waislamu utembee na Tundu Lissu. Sisi Waislamu wote tumekubaliana tumchague Tundu Lissu. Mimi nilikataa, nilisema hilo ni uongo na wala hakuna aliyekutuma. Mimi ni mhubiri, nilishikilini kikao cha kusimama mimi na wewe tumchague Tundu Lissu. Sasa ningekuwa na udini mimi ningempendelea Ponda kuliko Magufuli. Lakini nilisimamia haki, nikasema sina sababu ya kumchukia Magufuli. Hana uadui na mimi, Ukristo wake kanisani, Uislamu wangu msikitini. Tukiwa kwenye jukwaa la nchi ni kujenga nchi. Sasa nikuchukie wewe kwa ajili ya Ukristo ili iwe nini? Nikupandikize ile ni haya. Nikuchukie wakati mama mwenyewe anawapenda Wakristo. Rais mwenyewe anawapenda Wakristo na kila wakati anawatembelea kwenye hafla zao, anawapa misaada na kadhalika. Aya, mimi niwachukie Wakristo mpaka nitengeneze udini wa nini? Aya, askofu huyo leo kampaka amemwita Samia sio Samia, wewe ni mvumilivu. Kampa majina matatu. Wewe ni mvumilivu. Na yeye huyo anampendelea ni Muislamu yule. Sababu yule aliyempa majina matatu leo akasema leo nakubatiza majina haya matatu, Samia Suluhu Hassan. Wewe ni mvumilivu, yale matatu kidogo nimesahau. Na yeye huyo askofu anajipendekeza kwa rais. Askofu ana njaa gani? Hana njaa. Aya, askofu naye ana nini cha kujipendekeza? Naye ni Muislamu. Sio Muislamu, ni Mkristo. Lakini kasema ukweli, ameguswa na ukweli wa rais na ukweli wa serikali ya Rais Samia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema haya mambo mtuelewe, sisi wengine tumezaliwa kwenye ukweli. Mimi baba yangu alikuwa Mkristo tena Mkatoliki. Mimi niliokoka nikiwa mimi mwenyewe mtu mzima, na aliyeniwekea mikono yangu kichwani ni Moses Krola. Na baada ya kutoka hapo mimi nilikwenda Kigoma Bigabilo.
Nikaanza kufundishwa Ukristo wa wokovu ni nini maana yake. Na niliambiwa na baba yangu ni haramu kusema uongo na Uislamu baada ya kusilimu. Wallahi nikaambiwa, Mtume aliulizwa, Muislamu anaweza akasema uongo? Akasema hawezi. Anaweza kusema, akasema hawezi. Na katika madhambi makubwa kwa Waislamu ni dhambi ya kusema uongo. Uongo ndio unaweza kuleta fitna kubwa katika umma. Sasa mimi nje niseme uongo hapa unisaidie nini? Dini wa nini? Sema tu hivi, kuna baadhi ya watu huwa wanapenda waseme watu wa imani fulani. Wakisema watu wa imani fulani ni stupid. Huu ndio ukweli tulivyojijengea baadhi ya watu nchi. Huu ndio ukweli. Mwingine anasema wewe njaa. Mimi nachokwambia brother, mimi sina njaa. Mimi nina njaa ya ufalme wa Mungu. Ili mwanadamu aende peponi au aende mbinguni, jambo la kwanza ni kuto kusema uongo. Huwezi ukasema unasema uongo alafu unategemea kwenda katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuna mtume aliyekuja kusema uongo. Mitume walisimamia haki na walisema ukweli. Ukiangalia visa vikubwa kwa Nabii Ibrahimu, hata siku moja mitume kama Ibrahimu mpaka aitwa baba wa imani, baba wa mataifa, alilinda imani yake na alisimamia ukweli, akasimamia haki, hakusema uongo. Mfano kile kisa cha Nabii Ibrahimu alipokwenda kwa Nabii Ismaili, ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Ibrahimu amekwenda kwa Ismaili. Ismaili ni mtoto wa Ibrahimu. Amefika kwa Nabii Ibrahimu, kwa Nabii Ismaili. Nabii Ibrahimu alikuwa ni mzee. Yule mke wa Ismaili hajui kwamba huyo ni baba wa mume wangu. Yule mwanamke akaanza kufunguka maneno ya kifedhuli, ya baba, mume wangu yupo lakini ametoka. Alikuwa hayupo Ismaili. Kamkuta mke wa Ismaili. Unajua wake zetu midomo. Na hiki kisa kinatufundisha kuoa mke mwema asiyetoa aibu za mumewe. Ismaili hayupo, Ibrahimu amekwenda kwa mwanaye. Mke wa Ibrahimu hajui kwamba yule ndio baba yake mumewe. Anapiga hodi hodi, mama, habari za hapa nzuri, salamu alaykum, alaykum salamu, karibu, asante. Vipi hali zenu? Hapana mzee, hali hapa mbaya, tuna njaa, mume wangu. Anatoa aibu zote za mumewe. Ibrahim kwa sababu ni nabii akamwangalia yule mama, akamwambia yule mama, mama, mimi naondoka. Akija mumeo mwambie alikuja mzee fulani kwa hivi na hivi na hivi, ila mwambie yule mzee amesema kizingiti hiki hakikufai, kiondoe, kibadilishe. Sawa, akaondoka. Alipokuja mumewe, vipi, kwema hapa? Kwema. Alikuja mzee fulani yuko hivi na hivi na hivi, amesema kizingiti hiki hakikufai, kiondoe, kibaya sana. Akamwambia mzee yukoje? Yuko hivyo. Akamwambia basi huyo ni baba yangu, ye nabii na mimi nabii, kizingiti hakinifai, wewe mke wangu ni mke mbaya, si mwema, ondoka. Alimwacha mwanamke kwa sababu ya ulimi wa baba yake, kwa kusema ukweli. Wewe unaweza ukafikia ukweli wa namna hiyo kumuondoa mkeo kama kafanya maovu machafu kama hayo, kakutia aibu mbele ya babako, unaweza? Je, wewe unaweza kumshauri mwanao amwache mwanamke kwa ushenzi na ufedhuli wa mwanamke alioa mwanao? Sasa huu ndio ukweli, na mimi nasimama kama Nabii Ibrahim kwa ukweli, nasimamia ukweli. Sasa nihitimishe na mtu mmoja akaniambia hivi, angalieni wewe Mwaipopo, wewe umekaa hapo unamtetea Samia. Samia ni mwanamke. Uliwahi kuona wapi Uislamu na ruhusu kiongozi kuwa mwanamke? Hili swali limeulizwa sana, nililivumilia, naomba bora niliseme leo. Sasa mnisikilize. Nimeulizwa sana swali hili, mnisikilize. Kwanza nataka watu waelewe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini. La kwanza. La pili, Rais Samia hakuchaguliwa na Waislamu wala hakuchaguliwa na Uislamu. Rais Samia haongozi Uislamu wala Waislamu, hasalishi msikitini wala kanisani. Sasa unamzuia sio kiongozi kwa nukta ipi? Kwa muktadha upi? Na kuchaguliwa na Waislamu wala kuchaguliwa na Wakristo, kachaguliwa na Watanzania. Na wakati anapewa umakamu wa rais, alipewa ili awe msaidizi wa rais. Rais Mungu akimchukua, yeye ndo ana advance kuwa rais. Sasa ukituuliza sisi swali hilo, ndio linarudi kujibu kwamba Mimi simtetei rais kama Muislamu mwenzangu, namtetea Rais Samia Suluhu Hassan kama Mtanzania. Naitetea serikali yangu kwa kutenda mema, na siitetei serikali, mimi naisapoti. Mimi na uwezo wa kuitetea serikali. Unajua kuna watu wengine ni wajinga, natumia lugha hii ujinga, sio matusi. Ni wajinga kweli kweli, maana hawajui chochote. Hivi kwa akili ya kawaida mimi naweza nikaitetea serikali? Kwa akili ya kawaida tu, mimi Mwaipopo na udhaifu wangu naweza nikaitetea serikali? Serikali inatetewa? Hivi ni watu mnaijua serikali au mnaisikia tu serikali? Mnaijua serikali na kazi zake? Mnajua serikali na vyombo vyake? Serikali inajisemea yenyewe, inajitetea yenyewe, kwa sababu ni chombo chenye uwezo mkubwa kweli kweli. Yaani kina watu wenye akili na maarifa kuliko wewe unaojiona una maarifa huko nje. Ina watu wenye akili, yani wallahi serikali ni watu wenye akili kuliko. Ndio maana unaona nchi inakuwa na amani. Na jana nimekwambieni, hii amani sio kwamba sisi tumeitaka au sio kwamba Mungu katupenda sisi tu, hapana. Viongozi wetu Mungu akawajalia kuwapa hekima, busara na uadilifu. Ndio maana mnaona hii amani. Wengine wameshindwa. Kenya hapo wameshindwa kutengeneza amani kama hii, imewashinda. Akiwa rais Mkikuyu, basi wengine wote ni makanyanga tu, maisha yanabaki kwa Kikuyu. Wameshindwa Kenya. Ndio mnaona mpaka leo makamu wa rais anaambiwa jiuzulu, hivi hatukutaki nini, yani mambo ya ajabu tu. Wameshindwa. Kongo hapo wameshindwa. Wameshindwa kuvunja ukabila. Burundi na Rwanda mpaka leo bado upo ukabila. Mimi nimekaa kwa mtu asiwadanganye, ila hawaudhihirishi. Watu wameshindwa, lakini Tanzania tumeweza. Tumeweza. Nchi zote mimi nimetembea, nimekaa Burundi, nimekaa Rwanda, mfano ni Uganda. Wallahi kwa mimi Tanzania Mwalimu alijitahidi kwa haya, japo kwa baadhi ukimtaja Mwalimu katenda mema wanachukia. Lakini Nyerere kafanya mema na ndani ya nchi. Na hata marais walikuwa wanakuja kina Samia, kina Mkapa, kina Kikwete wamefanya mema. Mfano, nimewahi kwenda Uganda, tumekaa pale Kampala. Kampala lugha yao kubwa ni Kiingereza na Kiganda. Kiingereza na Kiganda. Kiswahili kidogo sana. Tumetoka tumekwenda Arua, tulikuwa tunakwenda Koboko, tukaenda Arua mpaka Koboko. Tumefika Koboko, tukaenda na Arua, hii miji miwili Arua na Koboko. Wallahi mwenzangu nilikuwa naye Muganda, yeye anaongea Kiingereza na Kiganda. Lile eneo tumekwenda la Arua na Koboko, 70% wanaongea Kiswahili. Wanajua, yani kwa 100% wanajua Kiswahili wote. 70% ndio wanaosikia Kiingereza. Wengine hawasikii Kiingereza, wanaongea Kiswahili tu. Na ni Uganda hiyo moja. Sasa ikalazimika mimi nisimame ndio nizungumze nao. Huyu Muganda akashindwa kuzungumza. Akizungumza Kiingereza wasikii baadhi ya watu, wengine wanasikia. Akiongea Kiganda ndio kabisa hawamuelewi. Ikalazimika mimi Mtanzania ninatumia lugha moja inayotuunganisha Watanzania nikaongea. Angalieni ladha ya Tanzania. Nimekwenda Mozambique. Watanzania mko wengi hapa Msumbiji, semeni ukweli. Ukiwa pale Mocímboa unaongea Kiswahili na Kipwani na Kimakua makua, sijui Makonde kile. Sorry. Ukitoka hapo ukienda mbele kidogo na Mpula mpaka Pemba utakuta wanazungumza Kireno na Kimakua. Kiswahili kimepotea. Ukienda Maputo utakuta wanaongea Kireno kwa 100%. Sasa hebu jiulizeni, nchi moja na lugha tatu, hiyo nchi utaendesha vipi? Ukienda Kongo, radio zote za Kongo nimekaa Lubumbashi, Monadito, Bakongo, nimekaa mpaka Kinshasa nimekwenda. Ukienda Kongo hapo Lubumbashi, televisheni nyingi zinaongea lugha zifuatazo. Hata Kongo ni hivyo, wanaongea Lingala, wanaongea na Kikongo. Kongo ni lugha nyingine na Lingala ni lugha nyingine. Wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiluba. Unaona, wana lugha karibuni tano kwenye redio moja na Kiswahili. Sasa nikamuuliza mwenzangu, hii nini maana yake? Ukienda Kinshasa Kiswahili kinapotea, Wanaongea Kifaransa, Lingala na Kikongo. Ndio lugha wanayoongea. Sasa nchi moja, ukija upande wa Kivu huku Kisangani wapi? Kiswahili, Lingala inapotea potea. Kiswahili na lugha zao zingine. Sasa lakini Tanzania mtu atoke Musoma, atoke Ukerewe, anaongea Kiswahili. Hata akienda kusini ametoka Ukerewe ndani ndani huko Ukerewe, kavuka kisiwa kaja Mwanza, katoka Mwanza kapanda basi mpaka kusini huko Tanzania, Lindi. Akifika Lindi atasimama hotelini kwenye restaurant, atauliza ugali bei gani, na mtu anajua anataka ugali, ndizi bei gani, samaki bei gani. Lakini nchi zingine hakuna hii za Afrika hii, kuonyesha kwamba Tanzania ndio nchi pekee yake yenye neema na viongozi wenye akili nyingi na maarifa. Kwa hata haya hatutaki kuwashukuru viongozi wetu, tuwe watu wa kulani tu, tuwe watu wa kulani tu. Mimi binafsi nimekataa, na Watanzania wenye maarifa wamekataa, na watu wenye akili wamekataa, na kweli ni bora tukatae, tusiwe watumwa wa mawazo, tusiwe wajinga wa watu. Mimi niwashukuruni sana Watanzania wenzangu kwa kunipa fursa hii, lakini nataka nikuelezeni nchi yetu ni nchi bora, serikali yetu ni serikali bora yenye uwezo mkubwa, yenye lengo zuri la kutusemea na kutusimamia maslahi yetu. Masuala ya maisha, Mungu ndiye anayetoa maisha. Kuna watu wamefanya biashara nchi hii mpaka sasa hivi bado maskini. Kuna watu wamegusa biashara kidogo tu wamefanya wameamka matajiri. Kwa masuala ya mamlaka, maisha ni Mungu anayetoa. Chadema, CCM, CUF, ACT hawatoi maisha. Utajidanganya bure, utapoteza muda wako bure, macho atakutoka kutaka kuua watu, lakini maisha hayaletwi na Chadema. Wala Chadema akakudanganya kwamba yataleta maisha, hakuna maisha. Maisha yanaletwa na Mwenyezi Mungu. Akitaka upate utapata tu, akitaka ukose utakosa tu, kwa sababu watu wengi tukitaja hivyo wanachukia, lakini nakuelezeni ukweli na ukweli nitaendelea kuusimamia. Mungu, narudia, vitu vitatu hatoi kwa wenzangu. Vitu vitatu Mungu anavitoa kwa umakini wa hali ya juu. Jambo la kwanza, mamlaka, Mungu atoe kwa kila mtu. Jambo la pili, elimu, Mungu atoe kwa kila mtu. Jambo la tatu, pesa, Mungu atoe kwa kila mtu. Unaweza kuanza biashara na mtu ukashangaa wewe unashuka yeye anapanda. Mungu kataka, amekuona wewe ni stupid sana. Samahani kutumia lugha kali kama hiyo. Kakuona wewe ni ovyo, ukipata maisha unajua kutesa watu. Utakuwa unazini watoto za watu na wake za watu. Bora ubaki unapata riziki tu. Basi. Elimu unaweza ukasoma ukabaki kama zuzu tu. Watu wanashangaa bwana kasoma, lakini kwa nini hapati kazi? Mimi na jamaa yangu mmoja sitaki kumtaja, tunasali naye. Yeye ana degree 2 za education. Lakini mpaka leo anahangaika na miaka zaidi ya 50 na kwenda miaka 60. Mpaka leo kukutana naye utashangaa, na amesoma Ulaya, sio Afrika. Ulaya kasoma history. Ana degree moja ya history. Kwa kuna vitu Mungu hatoi tu ovyo ovyo. Unafikiri mamlaka Mungu anatoa tu ovyo ovyo? Aje akupe mamlaka uue watu? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa kwa kumalizia, inshallah biidhnillah, wale watu wenye matatizo wanaohitaji dua, dua zetu ni bure, hakuna malipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Wewe ndio utatoa sadaka unayojisikia, sio mimi nikupangie sadaka, sio dini hiyo. Hiyo itakuwa ni biashara. Kwa kama una tatizo lolote tutakufanyia dua inshallah, popote ulipo unatuma jina lako tunakufanyia, ila kama utaguswa unatoa sadaka yoyote. Na wote matatizo mengine inshallah tutatumia mafuta yetu atawasaidia, tutapona kwa ajili ya Mungu. Na mkutano wetu uko pale pale, uko pale pale, uko pale pale. Kwa tusiwe na wasiwasi.
Wadau wetu kama mpo, mnaweza mkaendelea kutusapoti, kutusaidia ili tuweze kukamilisha mkutano wetu. Ni mkutano muhimu sana. Mimi niwashukuru sana, nawapenda sana Watanzania wenzangu, nawashukuru sana. Tumsapotini rais, tuisapoti serikali yetu na nchi yetu. Kufanikiwa kwa rais na serikali yake ndio kupata kwetu kwa maisha. Kumfelisha rais, sisi tunamfelisha, tusifikiri tunamfelisha rais, tunaiangusha nchi. Sababu rais akifanya vizuri ndio nchi imekwenda. Tukimfelisha rais kwa kumkwamisha na migogoro yetu isiyokuwa na maarifa, basi tunakwamisha nchi yetu. Hospitali, kwa sababu kuna watu ni wajinga tu, wanapenda waone hospitalini hakuna dawa, maji hayapatikani, umeme. Umeme huu sasa hivi Tanzania umeme haukai hata dakika 20 ukikatika. Dakika 20 haukai. Hata walikuwa ni neema, ni kazi jamani. Hata kama tutaki hata tuwape hata moyo viongozi wetu. Hata moyo tu. Tuwape moyo tu kwamba jamani viongozi wetu kazi mnaifanya, ongeleni. Basi ili wakitoka waone kweli tunawathamini, waongeze juhudi. Kila siku ni kuwalani tu viongozi bana. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. Sasa hivi tunagonga kwanza hivi vitu, alafu tutakuja tena kuelezea nini maana ya Uislamu. Sasa hivi tuko kwanza tunagonga gonga kidogo kusafisha msasa wa nchi, lakini tutaanza si muda mrefu kueleza nini maana ya ladha ya Uislamu. Wewe hata ukichukia, chukia au usichukie, lakini mshukuru Mungu kuzaliwa Tanzania. Mshukuru Mungu kuzaliwa Tanzania. Ungekuwa Kongo sasa ungekuwa mkimbizi. Ungekuwa Somalia sasa ungekuwa mkimbizi. Ungekuwa Burundi, Rwanda ungekuwa mkimbizi. Ungekuwa Sudani sasa ungekuwa huko kwenye miogo unatetemeka tu kama ngwina. Lakini Mungu akufanya kwa Mtanzania, wallahi ni neema kubwa sana. Na wote ndio wataja, sio kwamba tunawacheka. Hawakutaka kuingia katika vita, ila ni mitihani Mungu kawapa. Na wao Mungu aondoshee vita, waishi kwa amani. Mungu aondoshee vita, waishi kwa amani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.